We, before I start here, mimi I'm confused. I'm confused na wengine. Wengine unajua nyinyi, wacha nikwambie, sisi tunaomba tu Mungu na ile maombi yenu ya fans wa pesa yenu mmetoa, pesa yetu tumetoa, ndio inafanya hiyo kazi.
Kabisa.
Sasa hasira ni ya nini?
Hasira ya nini?
Unaona hiyo kitu mnaona venye mnamuona hiyo, mimi pia naiona, na ile chungu mko nayo, mimi pia niko na uchungu. Hii si time ya kutusi mtu, eh?
Kabisa.
Hii time ya pray. Hivi kama uko na hasira, kama uko na hasira utaki kuwatch venye wakina Senior Dave na go through, Matusi tuache kando bwana, haitasaidia.
Oh, wacha kutusi watu. Ah, lakini pia akiona ni vizuri atusi, wacha atusi tu.
Yeah, unajua unaona sisi hapa tuko, sisi pia tuko ground na tunafanya kazi places tofauti.
Kwani kuna shida?
Sasa we can't force ourselves going there. Na unaona Fred, mimi Fred, huyu Fred mnaongelea tuende tumzaidie. Fred tunaongea nayo kila mara hata yule jamaa ametusi, amepiga risasi. Amenipigia simu hata before ni watch na nikakimbia niende ni watch. Sasa hii kazi inataka moyo na hii kazi ni kujitokezea, unajitokeza tu kusaidia.
Kweli? Kabisa.
Na si kusaidia mtu si kuwa na yeye sasa uko na yeye hapo
Lazima uwe na yeye umsukume ndio watu waone umefanya kweli.
Yeah, hiyo sio nini. Sasa kitu nini, kitu ambayo iko hapa ni kusupport mtu through finance, through prayer. That's all.
Kabisa.
Sisi, mimi niko kazi, nafanya kazi mahali. Rafiki yangu huyo anafanya kazi mahali.
Kweli?
Sasa hata unisikia venye Fred alitishiwa jana. Mliona. Sasa niko na rafiki yangu hapa. Kitu ambacho tunataka kuongelelea hapa. By the way, endeni kwa channel yake pale. This is a good friend of mine, anafuatilia Dave kila mara. Even though yeye anatembeanga tembeanga mara mingi. Endeni pale kwa channel yake Team Dave. Channel yake amejiandika Team Dave, enda hapo msubscribe please.
Yeah.
Just go, enda tu andike Team Dave.
Please.
Team Dave utapata channel yake pale.
Utaipata.
He's a good friend of mine. He's a diehard, Senior Dave diehard. Just go there and subscribe his YouTube channel.
Thank you.
So my friend, what we want to talk about here is that nadhani tumeshajaribu. We juzi uliniambia ulitumia Senior Dave, ulituma pesa pale 15,000 ya niliona ya Mungu ya tumsukume.
Yes, hata uliona kabisa. Lazima tumsukume kwa njia yoyote ile mpaka tuone akisucceed.
Ya uliniambia. Mimi pia ile nilikuwa nayo juzi jana. We always support Dave. Dave is my friend. We can't let him go suffer like that.
True.
Na kitu nimeshangaa leo, kitu ambayo nimeona alafu hata nimechanganyikiwa.
Kabisa.
Sasa wale mtu kama Wambo. Wambo is a good man. Tumejua huyu Wambo, huyu msichana Dave aliajiri pale juzi.
Yeah.
He's doing a great job. Anyway, he's doing, yes, anajituma sana, lakini it reach a time because mahali ilifika hakuwa anaweza kusaidia.
Kabisa anajikakamua kabisa. Anajituma kabisa. Ehe, manake ile ilikuwa inahitaji nguvu na nguvu kabisa.
Unaelewa? Na ilikuwa inahitaji akili na nguvu na rough, it was a rough game.
Ehe.
Sasa hakuwa anaweza kusaidia pale.
Kabisa.
Na mtu kama Champe
Ah, huyo kwanza hata achana na yeye. Yaani ni kama ni mrefu tu.
huyu, mimi hata unajua huyu jamaa kitu anafaa akuwe discipline kidogo.
Kabisa. Anafaa awe disciplined.
Kwa sababu unaona amekasirisha hata DCI, amekasirisha huyu rafiki yetu DCI, amemkasirisha mbaya sana.
Eh, mbaya kabisa.
Sasa huyu DCI yuko huku anafanya kazi yake, wale ametoka kwa gari na waliwaambia vizuri wabaki kwa gari.
Mkae kwa gari. Na akikuja hapa yeye ni kukimbia kimbia, kuanguka chini, kufanya nini? Yaani ni kama amekunywa, hata simuelewi kabisa.
Yaani mtu anaanguka ako peke yake na kuna watu wapo kwake na unapata ameinua mikono kwa kichaka hivi.
Na anaanguka tu. Ah, ameanguka.
Inajua it was not time to laugh, lakini najua Dave amepatikana, na kama nataka usaidizi yoyote, let's support Senior Dave.
Amen.
Yeah, let's support Senior Dave.
Hiyo.
And that's why on my past video nilisema vizuri that I need to request for transfer, niende nifanye kazi Central. Najua jana walitishia Fred.
Ehe, walimtishia.
Walimtishia wakamsema, oh, kama ni nini nini nini, wewe ni Jaluo sijui nini, umejua hapa sisi Central, hapa sisi wa kusema. Hiyo ndio kabila inaharibu nchi.
Ehe. Ndio inaharibu kabisa.
Yeah. Sasa Champe.
Achambe, chambe, chambe.
Champe. Champe.
Ah. Ah.
Bibi ya Director J. Bibi wa Director J. Pale walikuja kufanya nini? If I may ask.
Maana ile kazi ilikuwa inahitaji wanaume jameni.
Yeah.
Hmm?
Ilikuwa inahitaji wanaume. Sasa mimi nashindwa, hata nimeshangaa. Ni
Mtu mwenye anaweza akadili na wale wanaume walikuwa hapa.
DCI, angalia, DCI yako hapa dealing with the most dangerous criminal Na hao pia vurugu imetoka kule juu.
Nao ai.
Na waliambia vizuri, nyinyi baki kwa gari.
Baki ndani ya gari.
You know, kuna kitu nilikuwa nasema, niliongea na Fred kuhusu hiyo kitu. But Fred niliona alikataa hiyo idea yangu.
Yeah.
But alifanya vizuri kukataa. Kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kumwambia kama wale polisi wamemgeuka, atafute vijana kama sita hivi. Lakini hao vijana wangeona moto.
Ni kweli.
Wangeona moto.
Manake wangekuja kufuruga zaidi.
Wamevuruga na wengine wangekufa on behalf of Fred.
Ni kweli.
Sasa hiyo kitu Fred hapo ulini advise vizuri na nimeamini, nimekuamini na we need to surprise you with a gift. Fred deserve a gift.
Kabisa. Kabisa, ana deserve a gift kabisa. Ile kazi amefanya.
Yeah, amefanya kazi safi kabisa.
Amefanya kazi nzuri kabisa.
Mimi that's a true friend, you know, that guy is a true friend of Senior Dave.
True? Kabisa.
Angekuwa tu mtu hivi hivi nakwambia yule angepatikana.
Angepatikana.
Senior Dave angepatikana. Sisi kitu tungefanya tungemwombea tu akue aseuliwe.
Angeweza kabisa. Kabisa.
Sasa kitu nimejiuliza sana. Kumbe yule mama alileta wale vijana wazuie Senior Dave. Ni kama waliwaahidi wale vijana pesa mingi.
Aliwaahidi pesa.
According to my view, waliwaahidi pesa mingi sana.
Yeah.
So unaona hata wale wamekataa kutoa Senior Dave juu wanataka pesa yao hawajalipwa.
Wanataka pesa, wanasema sisi tunataka pesa yetu.
Yeah. So nyinyi kama mafans, nyinyi mnaona huyu mama afanyiwe nini? Manake huyu boss, unajua huyu boss huyu afanyiwe nini? According to you, wewe unaona aje kuhusu boss afanyiwe nini? Boss ya huyu wa vijana. Yule alikidnap Senior Dave.
Boss wa huyu wa vijana, ndugu yangu, huyo kitu yenye anafaa. Kwanza wacha apelekwe pole pole mpaka waseme mahali Dave yuko.
Which they already done did that.
Yes, wakisafanya hivyo sasa tukisajua Dave ndio huyu, sasa tunamhitaji tena wa nini?
Risasi.
Tandika yeye. Kwani iko nini?
Risasi ya risasi ile real.
Mbona anasumbua?
Risasi manake yule mama akiwachwa
Tena atakuja kwa njia nyingine kuwaangamiza.
mbaya. Kwanza atahakikisha ametafuta Fred. That's number one.
Ehe, huyo wa kwanza kama
Number two, atahakikisha ametafuta Dave tena.
antamtafuta.
That's real. Manake yule mama anajifanya ako na pesa kuuza wale watoto.
Sio ulisikia hata ile wakati anajifanya eti I have a lot of money. Na akiambiwa walipe basi kama uko na pesa lipa vijana wako. Hataki kuwalipa. Hana pesa eti saa hii sina pesa.
Na leo ndio nimejua watu waogopi bunduki.
Ah, we, kuna watu kwani uliona hata ile machenzi walikuwa wanaogopa bunduki. Wanakuja tu. Wanaona mtu ameshutiwa hapo chini lakini hakuna kitu wanafanya. Wako ni kama wameona tu fimbo.
Si nimeshangaa? Yaani yule vijana anajikaba na alafu alivaa bulletproof kwa chest yake.
Ye, yule mwenye alikuwa na
Yeah, alikuwa na bulletproof. Sasa hata nimeshangaa. Lakini Fred ni mtu ambaye kuna nguvu. Unaona venye ameruhusu ule kijana kwa mto.
Ba! Ndani ya maji. Ka! Na unajua ile kitu ile nyasi walikuwa wanatembea ndani pia inauma.
Unajua ile nyasi inakata.
Alafu umeingia maji. Alafu inakukata, unasikiaje?
Na kitu imenikasirisha sana. Champe ametoka. Bella ametoka. Sana sana Champe.
Chambi, Chambi.
Sana, Wamboi amepitia. My fans. Team Dave. Wamboi amepitia.
Wambui amepitia
Wambo amepitia mambo mengi sana. This is a true friend. She can make a good, this woman can be a good wife.
sana sana. A good friend.
Wewe mwenye akiamua anakaa na wewe, anakaa na wewe.
Kama ni kazi ni kazi.
We need to gift Wambo sana sana Fred. Wengine nilisiwa good, some good fans walikuwa wanasema watumpea iPhone. iPhone tutampea, lakini ana deserve his own car. Gari ni 1 million, 1.1 million amepata gari.
Saidi. Kabisa.
Let's surprise him with a car.
Eh?
Tuseme tu leo tunataka kununulia Fred car. Tunamnunulia mgari na tunamwekea ile extra fuel. Kata kama ni 500,000 pia tunampea. Aanze nao maisha. Ama kama ni 1 million.
Anza atembee nayo.
Yeah, I think that's the only thing we can give Fred.
Kwa ile kazi amefanya. Wacha tuanze kuitafuta.
I'm going to call Fred. Na hiyo jumbe hiyo ilikuwa mind yangu venye naona. Let's give Fred a car. Tumpe gari. Gari ya his personal car.
Yeah.
Na tunampea extra 500,000. Hiyo hata akiweka fuel full tank, full ajaza akijaza, lakini Fred gari pia amejua kuendesha.
Hiyo ni ya fuel. Achase akichasa akitembea.
The best gift of Fred, gari.
Gari.
Hiyo mambo mengine najua wengine watasema sasa gari ni nini? Oh, gari itasaidia.
Gari itasaidia.
Gari.
Message wewe pia utaniambia suggestion yako, wewe unaangalia unaona wale wanatu watch. Mtatuambia mimi suggestion yangu ni gari ama iPhone.
Kile chenye unataka tu aweza kusawadiwa. Comment kwa comment section.
Ni comment kwa comment tuambie.
Ndio tuweze kuanalyze tuone ni nini ana deserve. Bas, anapata hiyo.
Yeah. I think that's the thing we can give Fred.
True.
Alafu akuwe na security yake. Lakini Fred, this guy is approaching you.
Na ako sawa.
Manake angekuwa mtu hivi hivi tu. Nakwambia sasa angeuliwa.
Angeuliwa.
Sio huyo jamaa alikuwa na kisu pale.
Acha mali alikuwa na kisu hivi na anamwambia hata ogopi bunduki na anakuja na kisu iko juu.
Alafu gopi. Hatujaona hiyo next episode, lakini tunaenda kuangalia.
Kabisa.
Oh, don't forget to subscribe to Team Dave and also don't forget to subscribe to Simeon TV.
Amen. Kabisa kabisa.
Mungu akubariki. We are coming more with some analysis. This are my friend here. He's always a friend of Senior Dave anyway. You always talk to Dave before Dave akikidnapiwa, lakini alisafiri, amekaa gereza sana.
Yeah.
Amekaa gereza for amekaa huko umekauka.
Pia nimekaa mbali kidogo, kasi nayo
Unaona hata amelea sana.
imekauka bana.
So let's well, we now we can laugh because Senior Dave almost there. Na kama kuna kitu yoyote inatakikana usi pale, we need to support.
Kabisa.
Let's continue supporting. Musitusi, museme wewe pere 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 uende kwa ground. Wewe unasema tuende kwa ground, wewe pia huko kwa ground. Wewe umejua hapo ground inawaka kiasi gani?
Hata hiyo ground kuna wenye tunajenga hiyo ground chini kwa chini. Kwa sababu uioni sasa unaongea tu ni kama enda enda kwa ground, enda kwa ground.
Yeah, kuna wale wanajenga. Hiyo ground tunajenga kichini chini. Msikuwe na wasiwasi. My good fans, nyinyi ni watu wa maana. Continue subscribing to my YouTube channel. Go there kwa Team Dave.
Team Dave.
Subscribe.
Team Dave tunawapenda sana.
Kwenda pale. Thank you and bye bye.
Thank you, thank you.
Let's meet to the next episode.